La Gospel Embassy Chapel Edwin Baraka pamoja na mlinzi wa kanisa hilo la waumini na waumini wawili kwa madai ya kumshambulia mwanamke na kumpiga hadi kufa majira ya saa 10 usiku wa kuamkia leo. Marehemu anadaiwa kufa kanisani mwa mhubiri huyo na kumtafuta binti wa darasa la 8 aliyekuwa ametoweka nyumbani kwa muda wa siku 3, na inadaiwa kwamba binti huyo alikuwa akishiriki maombi ya kesha katika kanisa hilo. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Kulingana na familia, marehemu alikumbana na mauti mwendo wa saa 10 asubuhi alipokuwa amempeleka dadake katika kanisa la Gospel Embassy Chapel katika mtaa wa Mteremko mjini Bungoma, alipokuwa ameenda kumchukua mtoto wake mwenye umri wa miaka 14 na pia mtahiniwa wa darasa la 8 na aliyekuwa ametoweka nyumbani kwa siku 3, na ikaripotiwa anashiriki maombi ya kesha katika kanisa hilo. Faruku Wasike na Nakami Wekesa ni shemeji na dada ya marehemu mtawalia.
Ilikuwa saa 9 tulipigiwa simu kuwa dada yetu, shemeji yetu ameuliwa hapa chini mteremko. Tulipofika tukapata kwamba walikuwa wamekuja kumfuata mtoto aliyepotea kwa siku 4, mtoto wa kisichana ako class 8.
Dadangu aliyeingia ndani, kufika ndani akapata kama mtoto ako kweli, kujaribu kushika mtoto ndipo wakaanza kumpika. Kufika nje wakamsukuma mama ya mtoto akaanguka kwa mtaro hapo, na dada yake mwenye huyo mama ya mtoto anafuata ndiye alikuja akawawa hapa. Wakawa pastor ameshika dadangu mikono nyuma, ame fulani mshika, ndio Masai soja wa hiyo kanisa akamuua.
Pastor alikuja na akaniambia nakupatia 1,000 na usiambie mtu, atuseme tu amepata ajali. Na mimi nikakataa, nikasema mimi nitaka tu mnisaidie maanti zangu waende hospitali. Akakataa kunisaidia, na mimi nilibaki hapa na anti yangu mpaka vile alikata roho.
Kilio cha haki kutoka kwa familia ni kuwa serikali kupitia idara ya polisi kaunti ya Bungoma kuchunguza kiundani kiini cha mauaji hayo ili familia ipate haki, ikizingatiwa marehemu amewacha watoto wachanga nyuma.
Tunaomba huyu pasta, watchman wake na wafuasi wake wawili wachukuliwe hatua ya mada, kwa sababu huyu mwingine yuko hospitali saa hii na hatujui ako hali mahututi.
Naomba justice kwa familia yangu. Nimepoteza dada yangu na mwingine ako hali mahututi, ako hospitali.
Aidha, wakazi wanataka serikali pia kuchunguza madhehebu ambayo yanashirikisha watoto kwenye hafla za maombi majira ya usiku.
Waingilie kati kama ofisi ya kusajili makanisa hapa Bungoma. This church, hii kanisa iko very corrupt, imezunguka hapa mteremko karibu mara 5.
Mchungaji huyo, mlinzi na waumini wake wawili wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma huku uchunguzi ukiwa umeanzishwa. OCPD wa kituo cha polisi cha Bungoma Kusini Wilson Muraya amethibitisha kisa hicho. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.